إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kujihusia nafsi yangu. Ndugu zangu, kwa hakika kwanza kabisa shukrani zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana leo hapa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akibariki kikao chetu hiki na akijalie ni katika vikao ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amevipasisha na kututaja mmoja mmoja mbele ya malaika. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya duniani tumeletwa ili kuja kufanyiwa mitihani. Allah ametuleta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ametuleta ili kutufanyia mitihani, Allah amuone yule atakayefanya vizuri. Na miongoni mwa mitihani tuliowekewa hapa duniani ambayo inatakikana sisi, au mtihani ambao tunatakikana tuushinde, ni mtihani wa sheitani. Sheitani ni kikwazo kikubwa katika maisha yetu sisi hapa duniani, na ni kikwazo kikubwa kuingia peponi. Kama hatutoweza kumshinda sheitani, basi Allah atuepushe, matokeo yake ni kuanguka kwenye jahannam. Allah atuepushe na jahannam. Na lengo la sheitani kubwa ni hilo. Baada ya yeye kutolewa kwenye rehma za Allah na kulaaniwa, akachukua ahadi kuwa na yeye atafanya bidii asiende motoni peke yake. Na hii ndio chanzo cha kuwa sheitani ndio adui yetu sisi. Na Allah akatutahadharisha sana akituambia, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani ni adui yenu na nyinyi mumfanye kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani anafanya kampeni kubwa sana, anafanya promotion nyingi sana ili aweze kupata kundi kubwa la kuingia nalo motoni. Na kwa maneno yake sheitani anasema, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Ya Rabbi, Mimi umenitoa kwenye rehema zako, kwa hiyo kwa vile mimi umenitoa kwenye rehema zako, basi mimi sitokubali. Nitakachokifanya na mimi nitawapambia hii dunia ili waione nzuri, waione tamu, na huko huko na mimi ndio nitakapowamalizia. Na mwisho akasema illa ibadaka minhum almukhlasin, lakini isipokuwa wale waja wako wema, wale almukhlasin au almuwahidin, wale watu wenye tauhidi, hao ndo mimi siwawezi. Na ndio maana shetani anafanya bidii kila njia kuweza kuingiza uadui baina ya watu kwa watu, na akatengeneza mipango mikubwa sana alivyoona, kwa sababu shetani watu wanaona kama ni kiumbe mjinga mjinga sana. Shetani sio mjinga. Shetani anaelewa kila kitu, ana ilmu kubwa sana na ana mbinu nyingi za kuweza kumpoteza mtu. Ndio maana Allah akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate zile hatua za shetani. Shetani hakuvuti tu mahali ukaingia tu mara moja ukafanya makosa, anakutengenezea kwanza. Ndio ile la uzayyinanna lahum, nitawatengenezea. Anakupambia uovu mpaka utauona we ni mzuri. Mathalan, tuchukulie zinaa mfano, Allah tuepushe nayo. Akitaka kukuingiza kwenye zinaa, si kama kuku utamtafuta yule mwanamke umkimbize kama kuku au kama mbuzi, lazima atakutengenezea mipango. Wewe hata kama ni mcha Mungu vipi, atakutengenezea tu mipango. Kama ni ustadhi, anajua wewe kama ustadhi akuvute vipi kwa njia zako hizo za ustadhi wako. Akipita mwanamke mzuri au umemuona mwanamke mzuri, hawezi mwanzo hawezi kukuambia tu yule mfuate, kwanza msalimie, fanyeni kwanza salamu, so vizuri shekhe, utakiwa ucheke cheke, atabasumu sadaka, kutabasamu ni sadaka. Basi unaona kwamba ukicheka utapata thawabu mbele ya yule mwanamke. Mwanamke atakapokuja kwako hata kuja kuchukulia kwamba wewe watafuta thawabu, atajua huyu amenipenda. Siku ya pili shetani anakuambia, lakini mpe salamu, Waislamu hawapitani hivi hivi. Salamu bwana, salamun qaulu min rabbir rahim, mpe salamu kidogo. Ukimpa salamu yule mwanamke ndo anazidi kuona kwamba huyu ustadhi ananitaka sasa, mpaka anaanza kunisalimia sasa hivi. Siku ya tatu unaona anakuambia basi sio vizuri watu kutokujuana, angalau majina basi mjuane. Basi mnapeana majina. Siku ya nne namba za simu. Basi siku ya tano, basi ustadhi gani wewe hutembelei watu majumbani kwao? Wewe Mtume alikuwa akitembelea watu. Umeona? Basi unaenda kumtembelea na yeye unamkuta yuko chumbani kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shetani ana mbinu nyingi sana. Hiyo ni mfano wa kwenye zinaa tu. Ni wangapi wamezini bila ya kujua kama watazini? Ukichukulia na makosa mengine madogo madogo au makubwa makubwa, kama ni pombe, kama ni bangi, kama ni sigara, kama ni shirki, kama ni nini, hivyo hivyo watu wanaburuzwa polepole. Angalia shetani alivyowavuta watu kwenye shirki. Amesoma shetani akaona hakuna dhambi ambayo Allah anaichukia kama shirki, na anajua shetani kwamba mtu akifa ni mshirikina haendi peponi, na ni uadui unauanzisha mkubwa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah ameshamharamishia yeye pepo, wa ma'wahu nar, na mwisho wake ataenda motoni. Shetani anajua hivyo. Anajua shetani kwamba kuna baadhi ya madhambi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anaweza kuyasamehe, lakini sio shirki. Akatengeneza mradi wa shirki.
Lakini jinsi alivyoutengeneza si rahisi kuugundua. Mwanzo wa shirki ilivyoanza, imeanzaje? Imeanza kwa njia ambayo watu hawakutegemea kama wataingizwa kwenye shirki. Na shirki imeanza wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, ndio mwanzo wa shirki, kama Ibn Abbas anavyoelezea, kana baina Adam wa Nuh asharatu qurun, baina ya Adam na Nuh kulikuwa na karne 10. Kama tutatafsiri karne kama sisi tunavyotafsiri, karne ni miaka mingapi? 100. Kwa hiyo kama mfano miaka 1000 baina ya Adamu na Nuh hakukuwa na shirki. Kitu kinaitwa shirki kilikuwa hakuna. Ibilisi sheitani akabuni mradi wa shirki, lakini angalia alivyoubuni, kauanzia wapi? Kulikuwa na watu wema wakati wa Nabii Nuh, kulikuwa na watu wema, rijalun salihin, watu wema walikuwa wanatoa sadaka, wanaangalia wajane, wanaangalia mayatima, wanaswali, wanafanya ibada kubwa kubwa, mpaka pale mjini ikawa wanawajua wale watu kwamba hao watu ni watu wa cha Mungu. Wakafariki wale watu, tena walifariki kwa mara moja. Sasa Ibilisi alipokuja mara ya kwanza, na Ibilisi ndugu zangu hashindwi kuja kama mtu pia, Mwenyezi Mungu amempa uwezo huu. Ibilisi ana uwezo wa kubadilika kuwa kiumbe chochote, mfahamu hivi. Anaweza akawa mtu, anaweza akawa nyoka, akawa mbwa, akawa paka, akawa upepo pia. Mungu amempa uwezo huu. Kwa hiyo akaja kuwapa nasaha wale watu wa kile kijiji kwamba nyinyi mnakaaje hawa watu wema mnawaacha wanakufa tu hivi hivi bila hata kuwakumbuka chochote? Kutakuja kizazi watawasahau hawa watu. Aninsibu fi majalisihim ansaban, wekeni kila sehemu waliokuwa wakipenda kukaa, wekeni picha ili kizazi kinachokuja kiwakumbuke hawa watu wakubwa. Kwa watu wakakana, watu walikuwa tayari ujahili umeingia, hamna ilmu, wakaona ni kweli watu wale ni watu wakubwa, itawezekanaje tuache hivi hivi? Wakaweka mapicha katika zile sehemu zao walikuwa wakikaa, zinafanana, masanamu yanafanana na wale watu, na wakayapa majina kabisa ya wale watu waliopita. Kwa hiyo walikuwa wakipita watu wanaambiana, muona hapa ilikuwa kuna mzee fulani yuko hivi yuko hivi, mcha Mungu anatoa sadaka, watu wanakumbusha. Kikenda kile kizazi kikafa chote kikapotea. Ibilisi hana haraka, hata baada ya miaka 100 malengo yake anaweza akayatimiza. Sasa hebu tuchukulie sisi hapa, baada ya miaka 100 kutakuwa na nani hapa? Katika sisi hapa, hata hawa watoto wadogo tulionao hapa, tunatarajia baada ya miaka 100 patakuwa na mtu hapa, ila atakayebaki labda ni mmoja au wawili. Kwa kile kizazi kikapotea chote, akaja tena akakuta kizazi kipya, akawaambia haya masanamu ndiyo babu zenu walikuwa wakiomba katika haya masanamu. Walikuwa wakiomba mvua, walikuwa wakiwa na shida wanakuja hapa wanaomba na wanafanikiwa. Watu wakaanza kushangaa, ni kweli? Na watu ni majahili, hakuna mtu wa kuambia ni kweli au sio kweli. Wakafanya majaribio, na shetani ana mitihani yake. Watu wakaenda pale kuomba, kuna baadhi walifanikiwa kweli. Najua saa nyingine Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, ukienda katika njia ambazo si sahihi alafu ukafanikiwa matatizo yako, ujue wewe una mtihani umepewa mzito sana. Sasa wale waliofanikiwa ndio wakaeneza propaganda kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watu wakawa wanaenda kuomba kweli kabisa, ni kweli. Dunia inaendelea na Mwenyezi Mungu mvua yake ataileta tu, uombe usipoomba ataleta mvua. Sasa watu wanaenda kuomba, kumbe mvua wakati ushafika inanyesha kweli. Maona mvua zimenyesha bana. Unaenda kuomba, kumbe Mwenyezi Mungu ashapanga mambo yako, kesho utafanikiwa. Anaenda kesho kutwa, kweli umefanikiwa. Maona bana. Shetani akajenga ibada zile za kuwaingiza katika kuabudu watu waliokufa kimtindo.
Ambayo ndio tunaita leo ibada ya mizimu sisi. Nini maana ya mizimu? Tunafahamu mizimu ni nini? Si tunafahamu mizimu ni nini? Naomba tusaidiane kidogo. Watu waliokufa, si ndio? Je, watu leo hii karne hii tulionao hawaombi mizimu? Eh? Nani alianzisha mtindo huu, ibada hii? Sheitani. Kwa hiyo ibada ya kuabudu watu waliokufa aliyeanzisha ni sheitani, na ndio shirki kubwa kabisa. Hakuna shirki kubwa zaidi ya hiyo. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, misikiti imejengwa kwa ajili ya Allah, wala msimuombe asiyekuwa Allah. Allah asema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi. Waman yujibu almutarra idha da'ahu, nani mwenye kumjibu mwenye matatizo akimuomba zaidi ya Allah? Sasa ashawatoa kwa Allah, amewaingiza kwa viumbe tena waliokufa. Angalia zile hatua alizozitumia sheitani, hatua ndefu, lakini mafanikio yamepatikana. Hivi leo niwaambie ndugu zangu, usiangalie kwenye redio, usiangalie kwenye TV, wala usisikilize redio. Humu humu tu mitaani ni wangapi wanaabudu mizimu? Tukichukulia 100% tutapata asilimia ngapi ambao wana imani kabisa kama mizimu ina athari, inasaidia, na anaswali anakuja msikitini. Mimi kuna siku moja alikuwa anazungumzia mambo kama haya kwenye msikiti mmoja. Kuna mzee alikuwa amekaa hivi pembeni ananiangalia, nikajua huyu mzee hii dawa imemwingia vizuri sana na amenielewa. Nikamwambia mzee, maana nimezungumzia mizimu kwamba haisaidii, haifai kuabudiwa, haina madhara wala haina manufaa, kwa sababu ni vitu vimekufa. Hiyo ni shirki. Usipotubia mtu utaenda motoni milele. Nikamuuliza mzee, au unasemaje? Akanambia mzee, wewe acha tu, wewe acha tu, wewe mimi usinitaje. Yaani na wewe unataja mizimu alafu unanihusisha mimi. Haki watu wanaitakidi ukisema hivyo mizimu inasikia, itakuja kukufuata ikuletee matatizo. Unaongea nini hapa? Au uongo jamaa? Hakuna itikadi hii eh? Zipo hamna? Na watu wanaswali wana masijda wanaamini hivyo vitu. Sasa angalia shetani alivyowaburuza watu, kawaingiza katika shirki, ye mwenyewe amekaa pembeni. Sasa hivi watu wanaanzisha mizimu kila siku, watu wanaabudiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa yeye ashamaliza kazi huko kwenye pombe, huko wapi, huko ni vionjo vionjo tu vingine huko, lakini wewe pia unayekuja msikitini pia ashajua atakuingiza wapi. Leo ushirikina umekuwa, bila ya mtu kuwa mshirikina hawezi kuishi hapa duniani, lazima awe mshirikina. Sasa kuna vitu vingine ambavyo shetani amevitengeneza kwa binadamu ili kuwaharibia watu maisha yao, kama masala ya hasadi haya, kuhusudiana. Hasadi, aliyeanzisha hasadi wa kwanza ni Ibilisi mwenyewe, ndio mwanzilishi wa hasadi, ndio dhambi ya kwanza duniani kabla ya dhambi zote ni hasadi, na ilitokea baina yake yeye na Adam alayhi salam. Alimuhusudu baba yetu Adam baada ya Adam kupewa cheo kikubwa na heshima kubwa, kuwa amepewa ilmu mbele ya malaika na akawashinda malaika. Allah akataka malaika wote wamsujudie Adam kumpa heshima kama vile mtu aliyekuwa ni bora kuliko wao. Ibilisi hakusujudu. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, alikataa tena akafanya kibri na akawa yuko tayari kukufuru, kukupinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wake kilichotokea ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza Ibilisi, kwa nini umekataa kumsujudia Adam Na mimi ndio nimetoa amri hiyo. Angalia majibu yake aliyoyatoa. Amwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo Adam. Allah anasema Adamu ni bora asujudiwe. Ibilisi anamjibu Allah, mimi ni bora kuliko Adam. Hapa unapata picha gani? Hivi Ibilisi na Allah nani mwenye kujua bora ni nani? Lakini Ibilisi kwa sababu ya hasadi alizonazo akamkosoa mpaka Mwenyezi Mungu kwamba wewe hujui nani bora kati ya mimi na Adam. Ilikuwa takiwa waambie malaika wanisujudie mimi, yani wamsujudie yeye Ibilisi. Ndio pale ugomvi ukaanza baina ya Allah na Ibilisi. Sasa ile hasadi ile ikawa nayo ni moja katika vitu ambavyo amewarithisha Ibilisi wanadamu. Leo kuna watu kutokana na hasadi zao wamevurugia watu mambo yao. Mfano, kama yeye ndio amepewa cheo mahali labda cha kuajiri watu, basi anaweza akatumia vigezo hivyo kuwaharibia watu maisha ya watu. Husda tu na kuvurugia watu mambo yao. Na anaona kama akifanya vile basi ndo atapata cheo kikubwa, kukwamisha watu, kuharibia watu, kuwafukuza watu bila sababu kazini, kuharibu mipango ya watu, yaona yeye kama ndo yuko kazini sasa pale. Na ndugu zangu, tukiangalia hasadi maana yake ni nini? Hasadi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameitafsiri akisema ni karahiyatu ni'matillahi ala ghairihi. Bas, maneno mafupi tu, ni mtu kuchukia neema ya Allah alionayo mtu mwingine, kuchukia. Sijui tunaelewana? Yaani umemwona mtu ana neema alafu wewe ikakuuma kwenye moyo wako, ah, nini imekuwa vile? Kwa nini amepata? Kwa nini yule sio mimi? Yaani ile roho ikiuma, basi hiyo ndio inaitwa nini? Hasad. Hebu tujipime sasa hapa, ni wangapi wenye hasad? Yaani tukianza kulia mpaka kushoto, jibu nalo wewe kwenye roho yako. Ni neema za ngapi za watu umeziona ukafurahia? Na ni neema ngapi za watu umeziona wewe ukachukia? Kwa ukichukia neema ya mtu tu, wewe unaitwa ni hasidi. Na wote tuko hivyo, wengi tuko hivyo, wengi tuko hivyo. Ukitaka ule ukweli, yaani ni wachache. Yaani mtu tu aone mwenzake kabadilika, maisha yamekuwa mazuri muda mchache, alafu afurahi pale pale. Ni wachache katika sisi. Sasa kuna mwingine anakuwa na ugomvi kabisa, akishakuona umefanikiwa na kukufanyia na uadui kabisa. Kwa hii tabia ya hasadi, ndugu zangu, ni tabia sio nzuri. Inatakikana pia tuelewe hivyo. Maana wewe unaweza ukawa wewe humshirikishi Mwenyezi Mungu, huendi kwenye mizimu, huvai hirizi, lakini una tabia ya hasad. Unachukia neema za watu, hutaki watu wafanikiwe. Ukiona hii njia inaweza nikamwelekeza mtu akafanikiwa, wewe hutaki kutoa ushauri huo. Japokuwa wewe unaona huwezi kuifikia ile njia, lakini ukitoa mwanya mwenzako atafanikiwa, wewe unaziba. Basi jua hiyo ndio tabia inaitwa nini? Hasad. Na ndio maana tukaletewa sura za kujikinga. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hizi ni sura za kujikinga na mambo kama haya. Yapo na yanaumiza, yanavurugia watu mambo yao. Kuna wengine sasa hivi wameshaharibikiwa na mambo mengi kwa sababu ya hizi hasad. Ina athari hasad. Lakini yule ambaye ni hasidi, kama yeye ni hasidi mwenyewe, basi yeye, yani ile hasadi Inaleta madhara makubwa sana. Katika madhara ambayo yanaletwa na hasadi, ndugu zangu, katika maisha yetu, ya kwanza kabisa uelewe kwamba kama mtu unayo hiyo tabia, basi iache. Sababu kitu cha kwanza, hasadi ni min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Hivi ushawahi kukaa wewe katika toba ukilia kwa Mwenyezi Mungu ukatubia kuhusu hasad, kwamba Rabbi, mimi nilimhusudu mtu fulani, naomba unisamehe? Ushawahi kukaa kuomba hivi kwamba mimi nilisababisha mtu, nilitamani mtu aharibikiwe katika maisha yake na bila sababu? Ushawahi kukaa kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe? Hii ni katika madhambi makubwa ambayo hayasamehewi mpaka utubie. Hiyo ndio madhara ya kwanza ya kuwa mtu ni hasidi. Lakini pia katika hadithi imekuja kwamba mtu ambaye ni hasid, ile hasad yaakulu alhasanati kama taakulu alhatab, kama taakulu naru alhatab, yani hasad inakula mema ya mtu kama moto unavyokula nini? Kuni. Yani wewe unayoyafanya mema yanaliwa ukiwa wewe ni hasidi, huku mema yako yanafutika tu, kwa sababu unafanya jambo ambalo ni baya sana. Na katika madhara ya hasad mojawapo ni kuwa hii ni tabia ya min akhlaqi lyahud, ni katika tabia za Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kuhusu tabia za Mayahudi, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah anaelezea sifa za hawa Mayahudi, haswa hawa ahlul kitabi, haswa Mayahudi, kwamba wanatamani wao na nyinyi muwe makafiri, wanatamani na nyinyi leo muwe makafiri. Wao si ni makafiri, wanajijua, sio kwamba wajui kama wao ni makafiri. Sasa wanatamani watu wote duniani wawe makafiri, haswa sisi Waislamu wanatuonea hasadi sana. Dini yetu ilivyokuwa ya kistaarabu, dini ya kitauhidi, dini ya kumwabudu Allah mmoja, dini ya mapenzi, dini ya kusaidiana. Juzi tu Ramadhani hapa watu wamepeana sadaka, wamepeana zaka, wamepeana zakatul fitri. Haya hayafanyiki kwenye dini nyingine. Hata wenyewe wanasema Waislamu wana upendo katika dini yao kuliko sisi. Sasa wanatamani na sisi tuwe kama wao, na ndio maana unaona hizi kampeni za kulazimisha kwamba watu mwanamume kwa mwanamume waoane. Ni hasadi tu hizi, kwamba wanaona kwamba Waislamu wanaoana, wanazaliana, Muislamu mmoja zakaoa wake wawili, watatu, wanne. Hebu niambie, kwa baada ya miaka 20 watu watakuwa wangapi duniani? Leo hebu chukua watu wanaoana wanaume kwa wanaume, mfano 100, waweke mahali kwenye kisiwa wasitoke. Baada ya miaka 30, hebu nenda pale patakutwa nana? Si watu washakufa wote, nani atazaa? Sasa hasadi tu, kwa sababu Europe, Ulaya unawekewa limit ya kuzaa pia, mfahamu, yaani usizae zaidi ya watoto watatu basi, au wawili, nimesahau, kati ya wawili au watatu. Sasa unaona hiyo haitoshi, ngoja tuwaingizie wanawake waoane wenyewe kwa wenyewe na wanaume, ili watu wote wafe duniani. Sasa hasadi tu. Kwa hawa ahlul kitab Mayahudi ni mahasidi wakubwa duniani. Sasa hii si tabia ya Muislamu kuwa ni hasidi, si tabia ya Kiislamu. Lakini pia vile vile katika madhara ya hasad inaonyesha kabisa mtu mwenye tabia hii haridhiki, anaonekana ni mtu asiyeridhika, hata akapewa nini na Mwenyezi Mungu haridhiki. Manake unaweza kumshangaa, pengine anayehusudiwa ni mtu mdogo sana maskini, anauza nyanya tu, ni jitu na mapesa yake lina viwanda, akamhusudu huyu anayeuza nyanya bila sababu. Yaani kuona pia ile biashara ya nyanya ningeifanya mimi ingekuwa poa zaidi.
Sasa atakavuruge ile biashara, sijui soko lihamishwe, sijui nini, ili aeke yeye nyanya zake supermarket zinunuliwe. Kwa analeta nyanya zimetiwa kwenye mifuko mizuri, hii auze yeye. Au maskini wa Mungu wanaopanga mafungu watajua wenyewe. Kwa hiyo hii inaonyesha kutokuridhika. Kwa mtu hasidi anakuwa sio mwenye kutosheka, na hii ni tabia mbaya. Kama hutosheki na hicho ulichopewa, basi Allah atakupa kibaya zaidi, atakupa kibaya zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni katika madhara ya hasadi. Mtu akiwa hasidi, basi analeta madhara kama haya, au anapata ye mwenyewe madhara kama mengine. Katika madhara anayoyapata ni kuwa yani ni mtu mwenye kukata tamaa kila siku, anakata tamaa, anaumia, ni mtu wa kunung'unika kila siku, roho yake inaungua kila siku. Kwa nini? Kila akiona mafanikio ya watu, basi yeye anawakwa moto kwenye moyo wake. Hii sio adhabu eh? Yaani wewe kila unayemwona amefanikiwa waumia. Ndio watu wanapata maradhi saa nyingine. Hii nyongo inamwagika kila saa kwa kuumia tu bila sababu, unapata maradhi. Na ndio maana unakuta maradhi ya sukari, pressure sasa hivi yamekuwa mengi, mahasidi wamekuwa wengi pia, mahasidi wamekuwa wengi sana. Mengine katika madhara ambayo yanapatikana katika hii hasadi ni kwamba hii hasadi inazalisha uadui, inazalisha uadui kwa watu. Watu wanakuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe, makundi kwa makundi, msikiti kwa msikiti, taasisi kwa taasisi, familia kwa familia, mtaa kwa mtaa, jirani kwa jirani. Inajenga uadui kwa sababu ya nini? Hasad. Hasa hizi nyumba za kupanga panga hizi pamoja pamoja, wewe kila siku unapeleka nyama, mwenzako kila siku anapeleka mchicha tu. Wewe unafikiri mtaelewana hiyo nyumba? Lazima. Alafu sasa anayepika mchicha ni mwenye nyumba na anayekula nyama ni mpangaji. Kuna maelewano hapo? Ha? Kama kule kwetu Tanga, mpangaji analeta samaki tu kila siku, mara kolekole, mara chafi, mara changu, mara hivi. Mwenye nyumba aleta mchicha tu kwa mke wake. Mwisho wake amwambia yule mpangaji wake, bwana, nyumba umeichafua kwa harufu, hatupumziki, ni harufu, vumba tu linanuka nyumba hii, bwana uondoke, uondoke, nyumba haikaliki. Ona nyumba chafu kwa vumba la samaki. Uadui, yani anaumia mpaka anashindwa sasa. Uadui inajenga uadui sasa, notice kila siku. Au sio ndio maisha tunaoishi sisi eh? Hii hasad inajenga uadui kwa watu. Kingine kikubwa, hasadi inaweza ikapelekea mpaka hata watu kuuana, kumuua mtu kwa kumchukia. Anaona ana maendeleo, anafanya hivi, sasa umemkwamisha, umeshindwa, sasa bora afe. Watu wanakaa wanapanga njama, yani tumuue tu huyu sasa, hakuna njia nyingine, tumpoteze. Na pengine wanaopanga njama hiyo ni familia moja, wanampangia ndugu yao pale. Na ndio maana kuta sisi familia zetu kila siku zina mipasuko, hasa kukiwa na neema kwenye familia. Baba amekufa, kaacha urithi mkubwa, mali, nyumba. Badala watu wakae wapange wataitumia vipi ile mirathi, kama ni kupeana zamu kodi ya nyumba, mwezi huu chukua wewe, mwezi ujao chukua huyu huyu. Kwa nini huyu atakuwa anapata sana? Kwa nini huyu zile fremu yeye kachukua yeye? Kwa nini huyu sijui yeye yuko hivi akana wanaye hapa? Basi nyumba iuzwe, nyumba iuzwe.
Nyumba baba kateseka miaka na miaka kuijenga, yaja kuuzwa shilingi ngapi? Bei rahisi tu. Kwa nini? Kuna mmoja ni hasidi, anaona wenzake pale wanapata sana. Pangiana njama watu kuuana. Msishangae nikisema hivi, haya mambo yanafanyika. Kuna watu wanakutwa mitaroni huku wameuliwa, wengine hawana makosa. Watu wameona tu anatuzidi huyu, tumalize tu. Kwani watoto wa Adamu mmesahau kisa chake? Wale ndugu wawili, mmoja akamuua ndugu yake. Wameuana kwa sababu gani? Mmoja alikuwa na mke mzuri, huyu mwingine akamtamani mke wa mwenzake, ana lazima mchukue yeye, na sheria ya wakati huo hairuhusu huyu kumchukua huyu. Manake watoto wa Adam walikuwa wanazaliwa mapacha. Inasemekana Adam alikuwa kwa mwaka, kwa siku anazaa watoto wawili, asubuhi na jioni, mapacha. Asubuhi mapacha, jioni mapacha, asubuhi mapacha, jioni mapacha. Enzi hizo siku moja ni sawasawa na mwaka. Usione siku inaisha kama hii yetu ya leo. Sasa hivi tayari mambo hata hajakaa vizuri, hata wengine wamekaa maskini hapa nyumbani hakujakaa vizuri tayari. Yupo tu hapa, angalau huenda Mungu akaleta baraka zake hapa hapa msikitini. Inshallah Mungu alete. Semeni amin. Kwa kikao hiki kila atakayeondoka hapa Mungu amtengenezee mambo yake huko. Sasa yule mwenzake akaona huyu ni mzuri, tumbo lake yeye aliozaliwa naye, sheria inasema huyu uliozaliwa naye wewe ni haramu kumuoa, huyu uliozaliwa naye pacha wako ni haramu. Pacha wa huyu aolewe na pacha yule mwingine, ndio sheria ilikuwa wakati huo. Sasa wewe sema hapana, mimi nitamuoa huyu huyu dada yangu tuliozaliwa naye. Kila akiambiwa sio hivyo, hapana sita. Kila akiambiwa hataki. Kaambiwa basi fanya sadaka, itakayochukuliwa sadaka yake huyo ndo atakuwa ameshinda. Ikatolewa sadaka akashinda yule mwenzake, sadaka yake ikachukuliwa, yake ikaachwa na Mwenyezi Mungu. Wakati wa zamani sadaka ili ikubaliwe inaungua. Yaani unakuja kama ni mbuzi unamweka hapo uwanjani, kama ni mahindi unayaweka hapo uwanjani, kama ni ngano unaacha pale uwanjani, unakaa pembeni, alafu unasubiri moto unakuja. Ikiungua ile sadaka ndio Mungu ashaichukua tayari. Sijui tunaelewana? Sio kama umati Muhammad, sadaka watoa wewe alafu wewe waila wewe tena. Yaenda wapi ile? Yaani si ndio imefika, lazima ule na wewe. Wewe utachinja mbuzi usimguse. Na labda wa mganga waambie usimguse wewe. Au albadiri. Sasa sisi umati Muhammad alhamdulillah tuna neema, sadaka zetu tunakula wenyewe. Watu wa zamani walikuwa sadaka huigusi. Inawekwa uwanjani, inawaka moto. Ikiwaka ndio ishafanyaje? Allah amekupa. Sasa ikawaka moto ya yule mwenzake, yeye kwake haikuwaka, pia asema haiwezekani. Pamoja na la aktulannak, takuua. Kwa wewe hutaki kukubali, mimi nitakuua. Kwenda akamuua. Piga kitu kizito kichwani akamuua mwenzake. Si mnakifahamu hiki kisa? Mtoto wa Adamu aliyemuua ndugu yake mpaka akawa hawezi kumzika. Sasa ajui amfanyeje, anahangaika naye mpaka akaja kunguru kumuonyesha namna ya kumzika. Si mnakifahamu hiki kisa? Sababu ni nini? Hasad. Haya, twende kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake. Wamemfanyaje? Hawakumtumbukiza kisimani? Na ni mdogo, mtoto wa miaka 9, 8, kisima kirefu ambacho ukichungulia huoni mwisho wake. Unalenga nini kwa huyu mtu uliomtumbukiza? Lengo lilikuwa fanyeje? Si kuua, sio kuua, afya, au sio? Na ili ujue kwamba wamepanga wamuue, walienda kusema nini nyumbani? Kaliwa na nani? Ili baba ajue kwamba mwanae kafanyaje? Aliye kwamba mwanae kaliwa na mbwa mwitu, lakini wao wanajua umemuua kwa njia gani? Ya kisima. Sababu nini? Hasad. Waliona yule mtoto ana mambo mazito, na Nabii Yakubu alimtahadharisha mtoto wake, La taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwaambie ndugu zako wewe utakuwa mtu mkubwa, hizi ndoto hizi wewe utakuwa mtu mkubwa. Na kweli Nabii Yusuf mwisho alikuwa nani? Waziri katika nchi ya Misri wa ardhi na tuseme sasa hivi wanaita waziri wa nini? Wa kilimo. Na hao ndugu zake wakawa hawamjui, akaenda kuomba chakula kwake na akawapa. Wamemsahau. Wao walijua, au sio? Mtu ambaye ushajua amekufa baada ya miaka 30 unajua yupo tena. Sasa ghafla muona ndio huyu. Ha? Sasa watoto wajukuu wa mitume, watoto wa mitume wametaka kuuana kwa sababu ya hasad. Mimi na wewe hatuwezi kuuana. Wangapi washauana mpaka sasa? Usishangae, hasad ni kitu kibaya. Sasa anakutafuta mtu kwa hili, akishindwa kwa hili, kwa uchawi, kwa nini, mwisho anaona anatumia njia ya haraka sana. Tafutiwa watu au tiliwe sumu, kwisha na malizo. Hii ni sababu ya hasad. Leo angalia hizi vita katika nchi mbalimbali duniani, watu wanagombania nini? Si mali, wanagombania dunia, kuhusudiana tu. Kwa nini apate huyu? Kwa nini mimi nikose? Basi nitakuonyesha, piga. Leo angalia Sudani, Allah awaondolee maskini watu wa Sudani, Allah awaondolee vita. Sababu ukiangalia ni nini watu wa Sudani wanapigana? Nchi ya Kiislamu 99%, maana hii ya kaskazini wote ni Waislamu. Wanagombania nini tuseme? Basi tu hasadi tu. Watu wanamwaga damu za watu, umma unamwagika damu, nafsi zinatoka, watoto wadogo, wakina mama wanaumizwa kwa sababu ya watu wawili tu. Hasad. Kwa ndugu zangu, tuache tabia za uhasidi. Najua kuna baadhi sisi tunazo hizi tabia, ni ngumu kuziacha, lakini tukijifunza tutaweza. Omba, muombe Allah, Rabbi niepushe mimi kuwa hasidi, nisihusudu watu. Na nikupe siri sasa, kila ukiwatamania wenzako mambo mazuri, Allah anakupa wewe kwanza. Sijui mnanielewa? Yaani kila ukiwazia wenzako mambo mazuri, yani unatamani mwenzako afanikiwe, unalala usiku unamwombea dua, unaamka, ya Rabbi fanye fulani afanikiwe, fanyia mambo yake yawe mepesi. Malaika wanasema ya Rabbi mpe yeye kwanza, wala kamithluhu, mpe yeye kwanza, mpe yeye kwanza. Sasa kinyume chake, iwe ikiwa wewe kazi yako kuombea watu tu waharibikiwe, wa kwanza ni nani? Na ndio maana kuta watu wenye roho mbaya, watu mahasidi hawafanikiwi. Naona tu mambo yao wanavurugika vurugika tu, kwa sababu wao wameanza wao, na Allah anajua ndani ya nyoyo za watu, anajua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, hizi zote zimeletwa na sheitani. Haya ni mambo ya sheitani kufanya watu wawe hivi. Tusikubali kumpa sheitani nafasi. Leo hii tunapozungumza, kuna watu wamepigwa mahasad, mabiashara yamevurugika, afya zimekuwa tete mbaya, umwa haeleweki, kila analolifanya sivyo. Hasad. Sasa na wewe ambaye unaona ni hivyo, usikubali kushindwa, pambana, usiinue mikono juu, kwa sababu yuko nani? Allah atakunusuru tu. Usichoke, pambana, usiseme mimi ndo basi Mungu aliponijalia ndo hivi tena. Minyana, fanya dua, fanya visomo, fanya adhkari. Na hasa mtu ukishamjua ni hasidi ndio vizuri, kwa sababu Unajua namna gani ya kujiepusha na yeye. Na pia kuna science ya kuishi na watu mahasidi. Kuna sayansi yake ndugu zangu. Kwa sababu sisi tunapoishi hapa tunaishi kila mtu ana roho yake mwenyewe. Pengine unayemuona ndio rafiki yako mkubwa, kumbe ndio hasidi yako mkubwa. Na wengine wanahusudiwa mpaka na watoto wao waliowazaa, au mzazi akamhusudu mtoto pia ilikuwa, au mke wako akakuhusudu wewe mwenyewe, au wewe ukamhusudu mke wako. Maanake kuna hasad inayotoka kwa mtu muovu. Hii inatoka kwenye moyo wa mtu muovu ambao ni roho chafu ya mtu. Hii ni tabia ya mtu mwenye roho chafu. Inatakikana ndugu zangu tufanye dua sana, tumuombe Allah tukinge na hasad. Na ndio tumeletewa hizi sura ndugu zangu. Tufanye adhkari za asubuhi, za jioni, ukilala, ukiamka, tusiache kufanya hizi adhkari. Sijui tunaelewana? Na yule mtu ambaye ameshapatwa na hasad, basi na yeye dawa zipo, asiende kwenye ushirikina, kwa sababu watu katika njia kama hizi na wao wanakosea. Akishaona ameshafanyiwa hasad, basi anakimbilia kwenye njia za ushirikina, anaenda kupiga ramli kwanza. Mnaifahamu ramli? Anaenda kupiga ramli, anaenda kwa mganga, anaambiwa bwana, hasidi yako ni mtu fulani. Pengine anatajua ni baba yake mzazi au shangazi. Tena utajiwi mtu ambaye yule mtu wako wa karibu. Sasa unarudi huku unafanya chuki na mama yako mzazi au na baba yako mzazi. Kwanza huko kwenda kwenye ramli kwenyewe ni kufru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakika mwenye kwenda kwa mganga akauliza vitu alafu akamwamini ule mganga anachomwambia, basi ameshakuwa kafiri, amekufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaingia kwenye ukafiri haraka haraka. Kwa hiyo kitu kikubwa usiende huko, rudi katika njia zetu za Kiislamu. Ziko njia ambazo mtu unaweza ukafanya dua, hizi zipo na mtu anaweza akafanyiwa na akapona na matatizo yakaisha. Labda niwatajie sasa alama za mtu ambaye amepatwa na hasad, au mnasemaje? Sababu hapa tumezungumza mtu yule hasidi kwanza, na kuna hasidi na anayehusudiwa, si ndio? Sasa kuna watu wana hasadi hapa, pengine hawajijui kama wanazo, au sio? Waweza kuwa unahisi tu, waweza kuwa hii ni hasadi hii, eh? Sasa alama zake, alama ya kwanza ili kujua kama wewe umepatwa na hasad ni kuwa na mabadiliko ya ghafla katika moyo wako, katika kitu unachokipenda ghafla ukakichukia. Yaani kuna kitu ulikuwa unakipenda kizuri cha kisheria, tena sio haramu, ghafla ukawa unakichukia kile kitu, au kinyume chake, kawa hukipendi, mara ghafla ukawa unakipenda ambacho pengine si kitu kizuri, lakini ukawa unakipenda. Hii ni dalili mojawapo. Ya pili, kuwa na maradhi yasiokuwa na mpangilio ambayo hata ukienda hospitali hayaonekani. Kile unachopimwa sicho, lakini unaumwa, basi hiyo ni dalili ya kuwa wewe umepatwa na nini? Na hasad. Pili, ya tatu ni kuchukia kazi. Ni kuchukia kazi, hutaki kufanya kazi. Kila kazi unaopewa wewe ya kushinda, fanya siku mbili tatu, basi bwana, ukata tamaa. Na pia vile vile unakuwa ni mtu ambaye unapenda au alikuwa anapenda kusoma shule na bidii na ni ghafla ile hamu ya kusoma imeondoka, anaanza kushuka. Alikuwa wa kwanza, wa tatu, mpaka anakuwa wa mwisho, na akili anayo lakini maendeleo hamna.
Hii hapa ni moja ya dalili. Na kuwa kupenda kukaa peke yake peke yake, mtu anajitenga na watu, anajifungia ndani, za kufikia wakati mpaka haogi, mchafu wakati kucha, kila mtu mbaya kwake anamuona. Hiyo ni dalili kuwa huyo amepatwa na hasad. Nyingine ni kusikia dhiki za nafsi, roho unasikia ina dhiki tu, unasikia huzuni tu, huna raha tu, unatamani, yani kuna mwingine anatamani kufa au ajiue. Allah tuepushe nayo. Naona tabu tu hii dunia, mimi naona dhiki tu, basi ujue huyu amepatwa na nini? Na hasad. Pia kitu kingine ni kutokea ugomvi baina ya mke na mume bila sababu, au kuchukiana bila sababu. Ghafla tu nashangaa mtu mume wake hampendi au mke wake hampendi. Kuna wakati anamuona, sijui anamuona, yani anamchukia, anamuona mbaya. Huyu mwanamke ambaye alikuwa yeye anampenda, akilala usiku anamuota, akiangalia kwenye sahani anamuona, leo amegeuka kama nyani kwake. Kidogo tayari ugomvi tu, mpaka inafikia mpaka hata hamu ya kukutana hata kwenye mambo ya ndoa hamna. Basi ujue hii kuna hasad imeingia. Nyingine katika alama za kuonyesha kwamba hapa pana hasad imeingia ni kusikia maumivu, kwa haswa kwa wanawake kwenye kizazi, hasa zile siku zao wakipata maumivu makali, au inafikia mimba ikishika inatoka, ikishika inatoka, ikishika inatoka. Ni hasadi zipo hapo ndani. Na wanaume kusikia maumivu sehemu za kiuno huku chini ya kiuno hapa, maumivu makali sana. Hii ni kuonyesha kwamba kuna hasad imefanyiwa. Na tukisema hasad, yani tunakusudia hata uchawi ni hasadi inasababisha mpaka uchawi, mtu anakufanyia uchawi kabisa. Kwa hiyo tukizungumza hivyo maana yake na uchawi pia inaweza kuwa unao pia. Kitu kingine ambacho ni katika alama za hasad ni kuwa na wasiwasi wa kuendelea. Yani unakuwa na wasiwasi kama hivi umekaa hapa una udhu, unasema ah, mimi sina udhu. Naenda kutawadha, ukirudi ah, sina udhu tena. Kila ushaanza kusema Allahu Akbar, ah, mimi sina udhu, nao wasiwasi. Unalala nyumbani unaona ah, mlango umefunga sijafunga, ukienda umefunga, ukirudi ah, hivi nimefunga mimi. Rudi tena kesho, ah, mimi ule mlango nimefunga sijafunga. Hii inakupelekea mwisho unakuwa wazimu sasa. Wasiwasi wa kuendelea, hii ni hasad, pelekea mpaka mtu anakuwa na wasiwasi wa kupitiliza. Na pia vile vile kuwa na matatizo ya kusahau sahau, kila saa wewe umesahau. Kuna watu hizi simu kwa mwezi za kanunua 3 4, akiacha ameiacha, wala hakumbuki ameiacha wapi. Poteza tu, kila siku anapoteza tu. Akitoa hela dukani chenchi ndio basi. Na kuna wanaume hawakukumbushi. Toa 10,000 wanasema ah, nimekoperwa. Mnafahamu kukoperwa? Mnaijua hii lugha? Sisi kule pwani tunaita kukoperwa, yaani kuibiwa hela kiuchawi. Yaani unaona una hela baadaye huioni, huijui imeenda wapi. Umefahamu?
Chuma ulete, chuma ulete.
Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo kumbe ni wewe ndio umesahau chenchi wapi? Dukani. Sasa umetoka na 100,000 umefanya hivyo maduka matatu manne, wewe utarudi na shilingi ngapi? Si utasema ni chuma ulete hii. Kumbe umesahau kuchukua nini? Chenchi. Kusahau kwa wingi, unasahau. Hii ni tabia kwamba huyu mtu amepatwa na nini? Na hasadi. Lakini pia vile vile kuwa mtu anakuwa mbali na ibada sasa, anapenda mambo maovu, anapenda aingie kwenye uzinifu, aingie kwenye pombe, aingie kwenye miziki. Yaani naona sasa alikuwa anaswali kama hivi Ramadhani, nimeswali mwezi mzima, ghafla tu naona mtu anabadilika. Na hii saa nyingine hata huku kwenye ibada tunahusudiana sisi. Usidhani wewe unaswali wote wanafurahi. Kuna mtu mwingine hapendi hata wewe vile ukiswali pia hapendi, anakutia hasad ili usiswali. Hiyo ndio furaha kwake.
Au ukiona mwanao ni mtoto mzuri, anafanya ibada, anasoma Qur'ani, hapendi pia vile. Umefahamu eh? Kwa hiyo anaweza akafanya hasadi ya kumfanya yule mtoto awe muovu. Mimi juzi tu kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ananishevu hizi nywele zangu nilizoshevu hizi za kichwani. Nilikuwa natia naye story, akanambia, "Sheikh, usinione mimi hivi, mimi nimehifadhi Qur'ani." Ana rasta lakini. Nikamwambia imekuwaje sasa? Ah, dunia tu Sheikh. Mimi bana, wazazi wangu walikuwa wanapenda nifanye ibada na ghafla nimebadilika. Unakunywa pombe? Ah, sinywi, lakini napiga mche sana, naupenda kweli kweli. Kaambia Allah kuongoze bana. Allah kuongoze, usifuatilize nafsi kiasi hicho. Pambana. Toka, usichukulie hiyo ndio sababu kwamba Mungu hakupeleki, wewe ndio msababisha. Pambana, toka, rudi huku msikitini, huku ndo kwenye salama yako. Kingine kabisa, kuna baadhi ya watu wanakosa nguvu za kiume, au mwanamke anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa. Hii pia ni hasadi. Na pia usipende kujisifu kwa wenzako kwamba mimi bwana, mimi niko vizuri. Zile neema zako usiziseme kwa watu. Sasa vile ukisema mimi bwana, mimi niko vizuri alhamdulillah, mimi watumia nini? Ah, situmii kitu mimi, niko vizuri. Watu hawapendi. Kuna watu wabovu wengi sana. Leo ukitaka dawa nyingi zinazotumika, zinazonunuliwa nyingi ni hizo. Wewe kutoka hapo kwa hii dawa hii bwana, sio mchezo, mjarabu hii sijui nini, hapo hapo watu wananunua. Kila mtu ataka uzima, si ndio? Sasa wewe ghafla unakuwa hamna kitu. Hii ni hasadi. Fanya bidii uweze kujitoa katika haya matatizo. Mimi naona niishie hapa, labda kutakuwa na maswali au kuna mtu anataka kuuliza, basi tuwape nafasi kidogo inshallah.